Unajua hakuna kitu ambacho tunakifurahia sisi ndani ya Kristo kama ushirika wetu na Baba yetu, kama ushirika wetu na Mungu wetu, kama ule hali ya mahusiano mazuri na yeye. Ili saa tunapoita anaitika, ile saa tunaposema anaitika kwa ajili yetu. Hakuna raha ya ajabu kama hii. Nataka nikwambie neno moja la ajabu ya kwamba Kristo Yesu amerejesha yale mahusiano tena, amekurejeshea yale mahusiano tena. Usiogope kwa sababu mahusiano yako na Mungu yalikuwa yameharibika. Yuko Kristo Yesu ambaye amerejesha tena hayo mahusiano kwa upya, amerejesha hiyo hali kwa upya tena, amerejesha hayo mahusiano kwa upya tena, amesababisha huo uzima, ule uzima ambao uliupoteza. Wewe ambaye kuna uzima uliupoteza kwa sababu moja au nyingine, nataka nikwambie kuna uzima umerejeshwa. Anasema hakuna aliyeniondolea ila ni mimi nimeutoa mwenyewe. Yesu ametoa uzima huo kwa ajili yako mwenyewe kwa hiari, ameamua kukuponya. Anasema yeye nitakayeamua kumponya ninamponya. Ameamua kukufungua, ameamua kukuachilia, ameamua kukuinua tena. Ndiyo maana amenituma majira haya ili niseme na wewe ujumbe huu, ili nikwambie habari hii ya kwamba Bwana anakuhitaji, ya kwamba Bwana anakupenda, ya kwamba Bwana ana ajenda na wewe, ya kwamba Bwana anakutaka wewe, ya kwamba Bwana ana kusudi jema na maisha yako. Anataka kupeleke viwango vingine, anataka kupeleke hatua nyingine. Wewe ambaye umekata tamaa kwa sababu ya huo ugonjwa, wewe ambaye umekata tamaa kwa sababu ya hayo maisha unayoyaishi, umekuwa unafanya biashara vitu havieleweki, nataka nikwambie liko suluhisho moja, ni wewe kupokea uzima wa Mungu ndani yako. Unapopokea uzima wa Mungu, kila kitu kwenye maisha yako kinabadilika, kila kitu kina change. Unahitaji uzima wa Mungu, maana Biblia inasema kwenye Yohana sura ya 10 na ule mstari wa 10, Biblia inasema ya kwamba mwivi haji ila achinje. Hebu acha nisome huu mstari. Repataka ya maladia, Injili ya Yohana ile sura ya 10 na ule mstari wa 10. Hii ni saa ya uzima tele. Haleluya, haleluya. Sema uzima tele kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Hii ni saa ya uzima tele. Injili ya Yohana ile sura ya 10 na ule mstari wa 10. Biblia inaniambia mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Anasema neno moja la ajabu sana kwamba mwivi hawezi kuja, lakini ukimwona amekuja, maana yake anakuja kuiba. Anakuja kuiba afya yako, anakuja kuiba uzima wako, anakuja kuiba mafanikio yako, anakuja kuiba amani yako. Ukiona amekuja kwenye maisha yako, haijalishi amekuja kwa staili ipi, amekuja anacheka au anatabasamu, lakini ajenda yake ni kuua, ajenda yake ni kusambaratisha familia yako, ajenda yake ni kuua ndoa yako, ajenda yake ni kuua maisha yako, ajenda yake ni kuharibu mipango yako, ni kuvuruga maisha yako. Hiyo ndio ajenda ya adui, hiyo ndio ajenda ya shetani. Anapokuja kwenye maisha yako anakuja kuharibu, lakini Biblia inaniambia yeye Kristo Yesu amekuja ili uwe na uzima, tena uwe nao tele. Maana yake ajenda yake anapokuja kwenye maisha yako anakuja kukurejeshea. Ndio maana amenituma kwako leo nisimame kama nabii kwa ajili yako, ya kwamba amekuja kukuletea uzima, amekuja kukuletea uzima nyumbani mwako. Unaposikia sauti ukiwa nyumbani mwako, unaponitazama ukiwa sehemu yoyote, amekuletea uzima huu mahali ulipo. Hakuna umbali sehemu ulipokaa, amekuletea uzima, uwe ni ndani au nje ya nchi, mahali ulipo Bwana akuguse sasa. Unaponitazama majira haya, ukapokea huo uzima wa Mungu katika jina la Yesu, ukapokea uhai wa kiungu, ukapokea amani ya kiungu, ukapokea neema ya kiungu katika jina la Yesu Kristo. Anasema yeye amekuja ili uwe na uzima kisha uwe nao tele. Amekuja ili uwe na uhai kisha uwe nao tele. Amekuja uwe na mafanikio kisha uwe nayo tele. Maana yake yawe na uzima, uwe na hayo mafanikio ya kiungu. Maana Biblia inasema Mungu anapoachilia, anasema kalama yake haina majuto wala mwito wake. Bwana anapokuita kwenye mafanikio, hakuna mahali utajuta, kwa sababu Bwana amekufanikisha. Nataka nikwambie wewe ambaye ulikuwa unategemea waganga wa kienyeji kufanikiwa, na kwambia hiyo gharama yake. Na wewe ambaye unanitazama kwa sasa, ninakuona umepoteza watoto wawili.
Na kuona umepoteza amani na furaha, huna amani tena. Wewe ambaye unanitazama, huna amani, umepoteza watoto kwa sababu ulifikiri utafanikiwa, ulifikiri utafurahia huo utajiri kwa sababu ya kutoa kafara watoto wako. Nataka nikwambie ya kwamba uko uzima kwa Yesu, yako mafanikio ambayo yanaletwa na uzima wa Mungu kwenye maisha yako. Hebu kubali kumwamini Yesu, kubali kuachana na huo mpango mbaya, kubali kutoka kwenye hiyo mikataba ya kuzimu ambayo ilikuwa inaharibu maisha yako, ambayo imeharibu amani ya familia yako, ambayo imeharibu ndoa yako. Hebu kubali kutoka kwenye hiyo mikataba ya kishetani. Hebu kubali kutoka kwenye hiyo mikataba ya kuzimu ambayo imeharibu maisha yako, ambayo imekufanya umekosa amani, kila kitu kimeharibika. Oh, kuna mtu ninaongea naye unanitazama, umeingia kwenye familia ambayo iko kwenye magano ya miungu, ukajikuta na wewe umeingia kwenye hiyo mikataba, unatamani kutoka uwezi, unatamani kutoka uwezi. Nataka nikwambie iko neema ya Mungu inaenda kukusaidia sasa. Iko neema ya Bwana inaenda kukusaidia sasa. Kuna binti ninakuona hapa, wewe ambaye unanifuatilia majira haya, umeingia kwenye mahusiano ambayo imeingia kwenye mahusiano, lakini mahusiano yenye agano la damu, maana yake mweka makubaliano ya damu, mkabadilishana damu. Nataka nikwambie neno moja, hayo maagano yatakufanya ulie mwisho. Mungu amenipa neno la kinabii kwa ajili yako, wewe utoke kwenye hali. Ndio maana tangu umeingia kwenye mahusiano, kila kitu kwenye maisha yako kimeharibika, hali yoyote imevurugika. Kile kibali ulikuwa nacho umepoteza, kile kibali ulikuwa nacho ofisini umepoteza, kwa sababu kuna hali ya tofauti imeingia kwenye maisha yako. Leo nimekuja na ujumbe mahali hapa, nimekuja na neno kwa ajili yako ya kwamba Bwana anayo ajenda kipekee juu ya maisha yako. Dakika hizi chache nazoenda kumalizia, ninalo neno la kukwambia ya kwamba Bwana anayo habari njema kwa ajili ya maisha yako. Ni habari ya kukutoa kwenye hayo maagano, ni habari ya kukutoa kwenye hiyo mikataba, ni habari ya kukutoa kwenye hiyo mikatale ambayo adui alikufunga. Maana ananiambia ya kwamba nila yoyote lazima iharibiwe kwa kutiwa mafuta yako, mafuta ya Roho Mtakatifu kwenye hii saa ya uzima tele, yako mafuta ya Roho Mtakatifu ambayo ameachilia hapa ili yaweze kukutoa wewe unayenitazama kwenye huo mkatale, kwenye hiyo changamoto, kwenye hiyo shida. Yako mafuta ambayo ndani yake yamebeba uzima tele, yamebeba uzima wa Kristo kwa ajili ya maisha yako, yamebeba uzima wa Kristo kwa ajili ya hatima yako. Dakika chache zijazo nitaenda kuomba na wewe hapo, nitaenda kusema na kitu kwa ajili yako, alafu Bwana atakutoa, alafu Bwana ataachilia uzima wake ndani yako, alafu Bwana atakutoa kwenye hiyo hali ambayo umekuwa nayo, kwenye hiyo hali ambayo imekutesa. Dakika hii, dakika hii, dakika hii Bwana anaenda kutoa. Dakika hii Mungu anaenda kuweka huru. Dakika hii Bwana anaenda kusababisha jambo jipya kwenye maisha yako, na nina uhakika maisha yako hayatakuwa kawaida. Haleluya, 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 haleluya. Wewe ambaye unanitazama na unanifuatilia, umekuwa unatamani, unafikiria ninaweza nikampata vipi huyu nabii? Tunapatikana kwa namba hii ya mawasiliano. Naomba nikutajie namba hii kabla sijaenda kuomba na wewe. Unaweza ukatupata kwa namba hii 0675 29 76 88. Nitarudia tena 0675 29 76 88. Lakini namba nyingine ni 0787 69 26 00. Nitarudia 0787 69 26 00. Lakini pia unaweza ukatupata kwenye mitandao ya kijamii. Unaweza ukatupata kupitia Instagram Moses Bahebe, unaweza ukatupata Facebook pia Moses Bahebe, lakini YouTube unaweza ukatupata kwa jina la MGCOAN Church. Hallelujah, hallelujah. Unaweza ukatupata YouTube kwa MGCOAN Church na Bwana atakubariki sana. Nataka niombe na wewe mahali ulipo. Bwana ameachilia uzima kwa ajili yako. Mungu ameachilia uzima kwa ajili yako. Ninataka wewe ambaye unanitazama, shika mkono wako kwenye moyo wako. Shika mkono wako wa kuume kwenye moyo wako, halafu sema nami maneno haya. Kuna jambo Bwana atalifanya hapo. Sema, e Bwana Yesu, ninajua kuna jambo umefanya kwa ajili ya maisha yangu. Ninajua kuna kitu umekifanya kwa ajili ya maisha yangu. Ninajua umerejesha ule uzima, umerejesha ule umilele ambao nilikuwa nimepoteza. Umerejesha ile amani ambayo nilikuwa nimepoteza kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya aina yoyote. Kuna namna adui aliingia kwenye maisha yangu akaniunganisha kwenye maagano ambayo sikujua natokaje, lakini siku ya leo nimegundua namna ya kutoka agano la aina yoyote ambalo mashetani waliniingiza, ambalo niliingia nikatoa sadaka zangu. Siku ya leo ninatoka kwenye hayo maagano, ninatoka kwenye hiyo mikataba kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninatoka kwenye hiyo hali ambayo ilikuwa imenishikilia, ninatoka kwenye hiyo mikataba, maagano ya aina yoyote, maagano ya damu, ninatoka kwa jina la Yesu. Siku ya leo uzima wa Mungu uingie ndani yangu, uzima wa Mungu uingie kwenye maisha yangu. Kuanzia dakika hii napokea hali mpya, napokea neema mpya, napokea kufanikiwa tena, napokea kuinuka tena, napokea kuanza biashara kwa upya, napokea kufanya kazi kwa upya, mambo yakafanikiwe tena, mambo yakaanze upya tena katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kunitendea katika jina la Yesu. Amen. Endelea kushika mkono wako kwenye kifua, nitamke neno kwa ajili yako. Baba, kwa jina la Yesu Mungu aliye hai, ninaachilia neema yako kwa ajili ya mtazamaji wangu huyu. Bwana Yesu, ninagusa maisha yake, ninagusa maisha yake mahali ulipo. Yupo ambaye alikamatwa na madhabahu za giza, alikamatwa na maagano ya kishetani katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu, ninaamuru nguvu yako ambayo umeiachilia saa hii, nami ninaiachilia kwenye maisha yake. Ninamtoa kwenye hiyo hali kwa jina la Yesu. Ninamtoa kwenye hilo agano, ninamtoa kwenye hiyo madhabahu iliyokamata maisha yake, iliyokamata hatua zake katika jina la Yesu. Hiyo madhabahu ambayo imekamata hatua zake, kila anapofikiria kufanya jambo anajikuta amefeli. Ninaamuru hiyo madhabahu imwachilie, ninaamuru hiyo madhabahu imwachilie, imwachilie baba huyu, imwachilie mama huyu, imwachilie kijana huyu wa kike na wa kiume. Ninaamuru awe huru sasa, ninaamuru awe huru sasa. Naachilia uzima wa kiungu mahali alipo huyo ambaye maagano ya kishetani yamemfanya amelala kitandani, yamemfanya amekaa ni mgonjwa. Familia kila siku ni wagonjwa, magonjwa yaishi kwenye familia. Ninaamuru wa uzima, hiyo familia iponye sasa, hiyo familia ipone sasa katika jina la Yesu. Ninaamuru ukoo, ninaamuru wazazi wake, ninaamuru ukoo wake wakafunguliwe katika jina la Yesu. Hiyo sadaka iliyoachiliwa kwenye miungu, iliyoachiliwa kwenye mizimu, inayotengeneza magonjwa yasiyoeleweka kwenye familia, ninaamuru ikatoweke katika jina la Yesu. Ikaachie maisha yake, ikaachie maisha yake kuanzia dakika hii. Naamuru uzima, naamuru afya njema, naamuru neema mpya ikatokee kuanzia sasa katika jina la Yesu. Uwe mzima sasa, ukapokee mafanikio, upokee hatua mpya, ukaanze sasa katika jina la Yesu. Katika saa ya uzima tele, ikawe neema kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu akubariki sana. Wewe ambaye ulikuwa huwezi, simama sasa, Mungu amekuponya. Wewe ambaye ulikuwa unasikia umefungwa, Bwana amekufungua. Wewe ambaye mahusiano yale yalikuwa yamekuzuia, Bwana amekufungua tena. Mungu amekuweka huru kuanzia sasa. Wewe ambaye ulikuwa umefungwa kwenye maagano ambayo ulijiingiza mwenyewe, Bwana amekutoa. Chukua hatua sasa. Unaweza ukatutafuta kwa namba hizo ambazo zinapita hapo, hizo namba unaweza ukatutafuta kwa namba hizo ili nikupe maelekezo zaidi namna ya kufanya. Lakini tunapatikana Barakuda. Ukifika Tabata Barakuda, piga namba hizo alafu utaelekezwa mahali lilipo kanisa au mahali lilipo huduma. Karibu sana. Naitwa Prophet Moses. Shalom shalom. Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.